Ukiona mvua inanyesha wakati kuna jambo lako, hiyo ni neema pia. Hii mvua inakuja na nuru, inakuja na mambo mengi. Kama kuna vitu vibaya ambavyo vilikuwepo, basi vinaenda kutakasika na kutoka na kitu kinabaki cheupe, kinabaki kilichobarikiwa. Kwa hiyo ni ishara tosha kwa leo kwa timu ya Yanga kwa hali hii ya mvua, mchezo utakuwa safi na utakuwa ni nuru ya kupata matokeo mazuri.
Labda JKT Tanzania mnayokwenda kukutana nayo, sio JKT nyepesi, hata mmeona kilichotokea kule kwao. Ni hofu hii.
Nikimtazama kwa kweli JKT sio timu mbovu, ni timu nzuri ambayo ina ushindani na tumekutana naye sio mara moja au mara mbili, na inatukumbusha pia kwenye historia mchezo wetu wa mwisho tulitoka naye sare pacha bila kufungana. Haimaanishi inaweza kaondoa ubora wa Yanga, haimaanishi pia kuondoa kuwashusha hadhi JKT kwamba sio wazuri. Uzuri wao unabaki pale pale, lakini utofauti wa daraja la wachezaji wa Yanga linabaki kuwa ile. Sasa tunakuja ni namna, ni mbinu za walimu zinaenda kufanya kazi kiasi gani? Ni mbinu za walimu zinaenda kufanya kazi kwa kiasi gani? Hamid Miloud, mchezo wa kwanza tunatoa sare JKT Isamuhyo. Ulikuwa ni mchezo wake tunaweza kusema wa kwanza, kwa sababu alifika tukiwa tunacheza na Ken Gold, wakati tumetoka kumpiga Ken Gold goli 6. Wakati huo Hamid Miloud akiwepo jukwaani anashuhudia ule mchezo. Mchezo wake wa kwanza kukaa kwenye benchi la fundi ilikuwa ni dhidi ya JKT pale Isamuhyo. Ule mchezo tuliweza kutoka sare. Kocha wa JKT Isamuhyo hajabadilishwa, ni yule yule. Sasa leo tunaenda kumtazama Hamid Miloud, ameongoza Yanga takriban michezo 13. Katika michezo 13, mchezo mmoja tu dhidi ya JKT ndo ametoka pale. Michezo mingine yote ameshinda. Kwa hiyo
Nikukatishe hapo. Kwenye huu mchezo ni muhimu sana kwa timu zote mbili, anayeshinda anaenda fainali. Huko fainali yuko Singida ama Simba, huenda mmoja atakutana naye. Kama ni kufika hapo uende kwenye fainali
mimi natamani, yani sio natamani, matarajio yetu na mipango yetu ni kwenda kucheza fainali. Mipango yetu na matarajio yetu kwenda kucheza fainali, na ndio maana daraja la wachezaji wetu leo linaenda kutambua thamani ya mchezo huu. Kama mashabiki pia tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja Tanga kuifuata timu yetu, maana na wachezaji wanatambua thamani ya sisi mashabiki na wanachama wao. Tuna wanadeni la kutulipa sisi, na tuna imani kulingana na daraja la wachezaji tulionao leo JKT anakufa si chini ya goli 5.
ngapi? Tano.
Si chini ya goli 5.
Fainali goli tano.
Yes, sio masiala, sio falsafa ya mwalimu Hamid Miloud ni kushambulia kwa wingi, ni kushambulia kwa wingi, sio kujidefend.
Masiara.
Sasa sifa JKT ukimwangalia mara zote yeye amekuwa na kijidefend anavyocheza dhidi ya Yanga. That is why tunasema amekuwa ni mpinzani mzuri, lakini anakuwa mzuri katika hatua gani? Ni timu ambayo inacheza low block, hawezi kucheza high block. Sasa Yanga anacheza high pressure. Pressure mpinzani wako unampa chance ya wewe mpinzani wako kufanya makosa na wewe uweze kumwadhibu. Hivyo basi tunaitazamia leo mechi hii kuwa yenye mvuto, yenye ubora wa ubora wa wachezaji Yanga tulionao. Nataka niwaambie, ninatamani sana kwamba fainali nikutane na mtani wangu mai wetu. Hii ndio iwe dabi. Hii ndio iwe dabi. Ile sisi hatuitambui. Sasa mai wetu asije akatafuta sababu ya kwamba nimejikwaa kwa bahati mbaya na Singida Black Stars. Asije akatafuta kisingizio cha kwamba nimejikwaa kwa bahati mbaya kutokana labda na uchovu wa mashindano ya kimataifa, ndio maana nimeshindwa kufika fainali. Tutahesabu amekimbia mchezo wetu wa dabi kama alivyokimbia tarehe 8.
Labda nikatishe hapa.